Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tumekuja hapa tena siku nyingine kupeana elimu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kufuatilia elimu hizi ninazozitoa, zitupe faida, zitupe faida. Kwa hiyo daktari wenu ninakuja siku ya leo kuwapa dawa, kuwapa dawa. Hii dawa ninayowapa ni dawa ambayo mwenye uwezo wa kuifanya, mwenye nguvu za kuifanya, lakini kama utakuwa una uwezo wa kuifanya usisite kunitafuta nikaja nikakuelekeza, kwa sababu kuna watu wanaweza kutengeneza mivuto wao wenyewe. Hii dawa ni mvuto. Ni mvuto wa nini? Kama una duka, kama una biashara yoyote ile, hii ni dawa ambayo ndani ya siku 7 itakupa matokeo makubwa sana na itakupa faida kubwa sana, kwa sababu ni dawa. Hizi elimu nazitoa katika kichwa changu ambacho mimi napewa na mimi nawapa nyie, yaani vile vitu ninavyopewa na walimu wangu na mimi ninawapa nyie pasina iana na kwa izini nzuri sana. Kwa hiyo ni dawa ambazo ninapewa niwaelimishe kwa roho safi. Kwa unapokupa hii elimu ni elimu amini, itakusaidia kwa sababu nimepewa hii elimu nikupe wewe. Nimepewa elimu nikusaidie wewe, kwa sababu kuna watu wako sehemu mbalimbali ambao siwezi nikawafikia moja kwa moja. Kwa hiyo ili nao wapate tiba ni mimi kuwapa elimu. Sasa elimu nitawapa vipi? Ni kama hivi tunaweka kwenye YouTube hii elimu, kama utakaa utaisikiliza kwa makini itakusaidia, lakini kama utaona itakuwa na changamoto, sasa ndio hapo unaoweza kuchukua hatua ya pili ya kunitafuta mimi daktari wako Chikalamoto ili niweze nikakusaidia. Lakini kabla ya kunifikia mimi, unaweza ukajisaidia mwenyewe kama ni mtu ambaye utakuwa makini wa kufanya prosesi moja baada ya nyingine. Elimu ninayotaka kuwapa leo ni dawa ya biashara kama nilivyokuelekeza, na haijalishi ni biashara yenye ukubwa wa kiwango gani na yenye udogo wa kiwango gani, kwa sababu ni biashara ambayo itakwenda kukupa faida kubwa na ni biashara ambayo itakwenda kukupa mzunguko mkubwa sana, kwa sababu ni mvuto. Mvuto ni kwenda kuvuta kile kitu ambacho ili wewe kije kwako kikupe manufaa juu ya kile kitu unachokiuza wewe. Kwa hiyo ninapokufundisha hii dawa, nenda kaitengeneze. Ingawa itakuwa ina changamoto kidogo, lakini mimi kwangu naona haina changamoto, kwa sababu siku zote watu unapokuja kwetu hamjui hizi dawa tunazipata kwenye mazingira gani, lakini kuna changamoto wakati mwingine ya kuipata, lakini ndio hivyo hivyo, kwa sababu wewe ni mtabibu, lazima uipate hiyo dawa ili iweze kamtibu mtu kutokana na maelekezo uliopewa. Kwa hiyo hii dawa unaenda unachukua kimvuli cha kichaa. Nafikiri mtapata mshangao kidogo. Kimvuli cha kichaa ni kipi? Yaani yule mtu aliyechizika ni mtu mwenye kuzunguka kwenye majalala, ni mtu mwenye kuzunguka sehemu, yaani mtu ambaye ana safari zisizoisha. Kwa hiyo yule ukibahatika ukachukua kimvuli chake, yaani pale aliposimama ukachota mchanga ambao amekanyaga kulia na kushoto, mguu wa kushoto, kile ndio tunaita kimvuli. Yaani kile ukisimama kuna kile kimvuli chako kinakwenda, ukichukua mguu wa kulia na kushoto, ukichukua ule mchanga. Sasa ule mchanga ndio sisi tunaita kimvuli, yaani unakuwa umechota kimvuli pasina manuizi yoyote, wala usijali juu ya manuizi, usijali juu ya manuizi. Baada ya hapo, kama utapata tena bahati nyingine, inatakiwa upate fimbo. Fimbo ipi? Fimbo ile ambayo yule mpofu anatumia kujiongoza, yule mtu ambaye haoni anatumia kujiongoza. Upate ile fimbo, hata usipopata yote, ukipata ile fimbo, kwangua ule uchafu, chukua kisu, kwangua ule uchafu anaoshika, kwangua, kwangua, chukua kama ipate kama poda hivi, iwe kwenye karatasi, uchukue ile poda. Ukichukua ile poda sasa unaenda sasa nyumbani kwako. Ukishaenda nyumbani kwako, tafuta mafuta ya mnyonyo. Ukisha tafuta yale mafuta ya mnyonyo, unachukua ule mchanga na ile vumbi, unaichanganya. Unaichanganya kwa vipi? Unaichanganya kwa manuizo unayotaka wewe, jinsi unavyotaka biashara yako iende, jinsi unavyotaka biashara yako iwe, au sio? Kwamba mtu yoyote atakapokuwa sehemu yoyote, anakapokuwa amefikiwa sehemu yoyote na hii dawa aweze Kunifuata na aweze kuona biashara yake ndio biashara yangu ndio yenye kumshawishi, ndio yenye kumvutia. Yaani yale manuizi ambayo unayataka wewe, sio manuizi unayotaka mimi, unayotaka wewe ambaye wewe ndio muhitaji wa hilo jambo. Ukishamaliza mchanganyiko ule, changanya na kwenye kichupa, kwenye yale mafuta, kwenye mafuta yale ya mnyonyo, chukua kichupa chochote, yachanganye yale. Ukisha yachanganye yale mafuta kwenye kile kichupa, yachukue yale mafuta uliochanganya pamoja na ile vumbi ya fimbo ya kipofu pamoja na kimvuli cha mchanga wa kimvuli cha chizi cha kichaa. Watu wanapenda kuita kichizi, watu wanamuita mwehu, mwingine wanamuita kichaa. Utakapochukua kafunge kale kachupa, kaning'inize sehemu ya biashara yako. Unaweza ukaning'iniza ukaweka hata na kalenda. Utakapokuwa umeweka na unaweka na kalenda, lakini kwenye ile chupa kitu kingine utakachoongeza, utaongeza na asali. Weka na asali. Ukishachukua hapo utaweka kwenye ukuta sehemu ya biashara yako. Sasa kuna kitu kitakutokea ambacho hicho kitu usipate hofu. Kwenye biashara yako wanaweza wakaja wakatengeneza nyuki. Nyuki wanaweza wakaja wakaweka kiota kwenye biashara yako. Yaani unaweza kukuta pale mlangoni pameweka nyuki. Sasa wewe unapotengeneza biashara, ina maana inatakiwa kama ndani ya siku 3 mpaka 5 usifungue hiyo biashara, kwa sababu watu wakija wakiona nyuki zitawaogopesha, kwa sababu wale nyuki hutawaona wewe tu, wataona wengine na wengine. Kwa wale nyuki watakuja wataweka pale kiota. Wale nyuki watakaa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tatu. Wakisha kaa wale nyuki siku ya kwanza ya tatu wataondoka. Fungua duka lako wewe, hilo duka lako utakuja kuniambia, utakuja kuniambia ndugu yangu, na utakuja kuniambia. Yaani hutaamini watu watakotokea sehemu, watu watakavyokuwa wanajaa kwenye biashara yako, hutaamini. Fanya hicho kitu, utakuja kunipa jibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, daktari wenu Daktari Chikalamoto, kwa kuwapa hizi elimu. Ni elimu zenye faida, ukizifanya kwa usahihi utaona nani yake, matokeo yake jinsi atakavyokunani. Kwa hiyo endelea kusubscribe channel yetu hii, alafu endelea na vile vile kuweza kupiga hizo namba zilizopo hapa na kulike hii channel ili iweze ikawafikia watu wengi nao wakapata elimu. Mwenyezi Mungu na wewe akakupa thawabu yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.